Labda tu nimalizie tu kwa busara ya GPS leo ni kwamba kwenye maisha vitu huwa havichelewi, huwa vinatokea katika muda sahihi ambavyo vinatokea kusahihi, ila sisi huwa tu ni haraka zetu. Ndio maana wahenga wanasema kwamba usiku wa deni hauchelewi kukucha. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako kesho umeahidiwa au unaenda kusaini dili au unaenda safari, unaonaga kama usiku unachelewa, unakuwa mrefu. Lakini pale ambapo kesho yake una kesi au una jambo zito, unaona kama usiku ni mfupi. Lakini the reality ni kwamba jua hata siku moja huwa haliwahi kuchomoza kabla ya muda wake, na ua huwa halichanui kabla ya muda wake. Mbegu ile unapoiweka ya harage kwenye udongo huwa inatoka katika muda wake sahihi na kuzaa matunda kwa muda wake sahihi. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye maisha sisi tu ni haraka zetu kutokuelewa busara za Mungu, lakini God's timing is the right timing. Tuwe wenye busara, tujifunze tu kuwa na uvumilivu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, but the right things comes at the right time.
Okay, sawa sawa, ujumbe.
Naam.
Umetoa busara nzuri na kupitia huo mfano wa mbegu kuchanua, mimi nataka niongezee kitu kingine kwamba mbegu sio tu, pia mbegu ina uwezo wa kukaa hata miaka 10 kama yale mazingira sahihi hayajafikia ya kuchanua, basi mbegu Mungu as long as it is viable, watu wanajua seed viability, as long as it is viable, ina kiini ambacho kiko matured enough, muda utakaofikia ambao tunataka ili mbegu ichanue, tunahitaji moisture, tunahitaji yale maji na vitu vingine zile zitakapo right temperature na vitu vingine vile vitakapofikiwa, basi mbegu itachanua. Lakini kama havijafikiwa, ndio maana mbegu unaweza ukaona hindi inaweza likitunzwa vizuri likakaa miaka 2, likakaa miaka 3, lakini pale tutakapodondoshwa kwenye udongo, maji yapo, basi mbegu itatoka. Nadhani ule mfano wako uliotoa busara yake iko hiyo, na nature ina mifano mingi sana.
Asante. Kwa ufupi alichomaanisha Ali ni kwamba pia kwenye maisha sisi tukitengeneza mazingira sahihi ya mafanikio, then mafanikio yatakuja, ila tusipoandaa mazingira sahihi then yataendelea kusubiri tu mpaka sisi tutakapoandaa mazingira sahihi. Asante sana, umeipa perspective nzuri sana.
Asante sana wazee wa busara kwa kutupa busara za kutosha.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, Lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.